Tangulie kusema la kwanza kwamba nimefarajika sana kuona hili tunalolifanya. Ijumaa iliyopita tuliwahi kulisema katika msikiti kule Mchangani. Maana hapa nyuma kulikuwa na kama na sitafahamu kwamba ndugu zetu wale, wazee wetu wengine, mashehe wetu, walimu wetu wamepata mtihani ule. Lakini tukasema kwamba sisi tulioko serikalini ilikuwa tunaonekana wakati mwingine kama halituhusu, na wengine pengine waliona kwamba hilo ni jambo ambalo halikuwa sawa. Lakini niliwaambia na naomba nilirudie tena hapa kwamba mzee wetu wakati wa uhai wake alishirikiana kwa karibu na Mheshimiwa Rais kulifuatilia jambo hili kuhakikisha wale watu kupata haki zao, kwa sababu ni wajibu ukiwa kiongozi kuchunga haki za raia. Hiyo ni wajibu wa msingi. Lakini jingine lilikuwa ni lile la kwamba huko nyuma tunakotoka ilionekana hata kuchangia watu hawa pia ilikuwa kama ni dhambi au kama ni kosa. Na tukasema au nikasema na naomba nirudie hapa kwamba hakuna sheria kama hiyo katika nchi hii. Maana hata serikali yenyewe kwa mujibu wa sheria za nchi hii, hata kama mtu kafanya kosa la kuua kwa kukusudia, sheria zinaitaka serikali imtafutie wakili wa kumwakilisha mtu wa namna hiyo. Kwa hivyo leo itakuwaje iwe ni kosa mtu alopata mtihani na ni mtuhumiwa, ikawa ni kosa kuweza kumchangia? Kwa hivyo naomba na mimi nichukue fursa hii kuwaomba tena kwamba tuendelee kuwasaidia, tuendelee kuwachangia ndugu zetu kwa kila mtu atakachokuwa anakiweza, na si kuwasaidia kwenye labda matunzo tu ya familia, lakini wana watu ambao wanawakilisha mahakamani. Kwa hivyo ni wajibu pia kuwasaidia ili kuwapa nguvu wale wanaowasaidia pia mahakamani. Na mimi nashukuru kwamba hata serikali yenyewe imeanzisha idara maalum ya kusaidia kutoa msaada wa kisheria, kuonesha kwamba ni wajibu wetu kusaidia katika mambo haya. Maadamu mtu ni mtuhumiwa, tumwache utuhumiwa wake, vyombo vinavyohusika vitasema, lakini kwa sasa hivi ni mtuhumiwa. Kwa hivyo kwa kweli hili lililo nalofanya katika msikiti huu ni jambo muhimu na la kheri, na naomba tuliendeleze. Na inshallah pale aliposema Sheikh Isa kwamba pamepungua, na sisi tutajitahidi tupaongezee vile vile. Lakini la pili, hii katika mnasaba wa hili la kwamba sisi tunachukulia kwamba kama serikali ni wajibu wetu kuchunga haki za raia. Na moja katika haki za raia hasa Waislamu ni zaka au ni mafao yanayotokana na zaka na sadaka. Katika hili kusema kweli tumejisahau sana Waislamu, na ndio tunafika hapa tulipofika, kwamba sisi tunachukulia kwamba kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hili linasimamiwa ipasavyo ili Waislamu wapate haki yao hii, kwamba mwenye wajibu. Maana kwa upande mmoja huo ni wajibu wa serikali kulisimamia, lakini kwa upande mwingine ni wajibu wa Waislamu katika jambo hili. Tumelisahau au halijapata nguvu, halijapata usimamizi uliokuwa makini, na ndio maana taasisi nyingi za Kiislamu zimekuwa maskini. Ukienda waalimu wa madrasa ni maskini, madrasa zenyewe zimekuwa za kuombaomba vile vile. Viongozi ambao wangestahiki kusaidiwa nao pia wamekuwa, kwa sababu hili hatukulisimamia inavyopasa. Sasa mimi naomba niwaambie tu kwamba serikali yenu, na pengine hii ndio faida ya serikali ya umoja wa kitaifa, ni kuchangiana mawazo namna ya kufanya mambo ya watu yaweze kwenda vizuri. Kwa hivyo katika hili Tumejitayarisha na tumelianza kuona kwamba tuna chombo madhubuti cha kusimamia shughuli za zaka, chombo ambacho kitaaminika na kitakuwa ni cha Waislamu wenyewe, kitakachofanya mambo yake kwa uwazi, kitakachofanya mambo yake kwa kuaminika vile vile kwa uadilifu.